Ngoja nianze leo. Kuna mwandishi mmoja amekuwa anani inspire sana na nimejaribu kumfuatilia kwa karibu. Anaitwa Shane Parrish. Shane Parrish. Huyu ni mwandishi na ni mwanzilishi wa blog moja inayojulikana kwa jina la Farnam Street. Farnam Street. Na hii ni one of the most read blog on clear thinking. Nimeipenda sana hiyo. On clear thinking. Na aliwahi kuzungumza akasema, daima kaa mbali, kaa mbali na watu ambao usingependa kuwa kama wao. Kaa mbali na watu ambao usingependa kufanana nao. Maana yake kwa lugha nyingine, kuwa karibu au fuatana na watu ambao ungependa au uko convinced kwamba wana mielekeo sahihi kwenye maisha, uko convinced kwamba wana mitazamo sahihi, uko convinced kwamba wana manufaa, wana mitazamo yenye manufaa na ungependa kuwa kama wao. Sasa inawezekana kabisa kuna watu ambao hupendi tabia zao. Inawezekana kuna watu ambao hupendi mitazamo yao, hupendi maongezi yao, hupendi ushauri wao, hupendi kabisa. Na unaona kabisa kama ukifuatana nao au ukifuata tabia zao, ukifuata mitazamo yao, ukifuata ushauri wao, hutafika mbali. Unaona kabisa hutafika mbali, utapotea njiani, utapoteza lengo lako, unaona utaharibu maisha yako, labda utaharibu familia yako, labda utaharibu hata ndoa yako. Unaona ukiendelea kufuatana na hawa watu utaharibu kazi yako, lakini mbaya zaidi, unaona ukifuatana nao utaharibu hata sifa yako. Sasa Shane anatuambia kama hupendi hayo yatokee, basi ni vizuri ukajifunza kujiweka mbali na huyo mtu au na hawa watu, ukajifunza kujiweka mbali. Kwa nini ni muhimu kujiweka mbali au kujitenga na watu wa namna hiyo? Ni kwa sababu tu kwamba kuna uwezekano mkubwa sana hawa watu wakaathiri mitazamo yako ya maisha, wakaathiri maisha yako pia. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba namna unavyowaza au namna unavyotenda vinaweza vikaathirika kwa sababu unafuatana na hawa watu na unawasikiliza hawa watu kwa karibu. Kumbuka, kuna ule msemo wa Kiingereza kwamba tell me who your friends are and I will tell you who you are. Kwamba ukiniambia rafiki zako ni nani, basi nitakwambia mara moja kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Unajua kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu marafiki tulionao si tu kwamba wanaweza kueleza sisi ni watu wa namna gani, lakini marafiki tulionao pia wanaweza kututabiria future yetu itakuwaje, kwamba tukitazama marafiki ulionao au watu wakitazama marafiki ulionao wanaweza kutabiri future yako itakuwaje, au wanaweza kutazama au kutabiri maisha yako ya baadaye yatakuwaje. Kwa hiyo Mtume Paulo kwa mfano, katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto, anapoandikia Wakorinto ile waraka wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, Paulo anasema mazungumzo mabaya huathiri tabia njema. Mazungumzo mabaya huathiri tabia njema. Maana yake uwe makini unazungumza nini na unazungumza na nani. Kwa hiyo, kwa sababu marafiki wabaya pia ambao unazungumza nao pia wanaweza kuathiri tabia njema, wakaathiri tabia yako. Ndugu zangu, tukumbuke jambo hili kwamba mahusiano yoyote au urafiki wowote huwa unajengwa na muda. Kwa hiyo kadiri watu wanavyotumia muda mrefu kwa pamoja, aidha kuwasiliana kwa namna yoyote ile au kuwa pamoja, ni kadiri hiyo hiyo wanajenga mahusiano yao. Kwa hiyo muda mnaotumia utaonyesha uimara wa uhusiano wenu au wa mahusiano yenu. Hata mahusiano yetu na vitu, kwa mfano, mahusiano yetu na vitu yanajengwa pia na muda tunaotumia kukaa na hivyo vitu. Unajua, umeshajiuliza kwa nini kuna mtu hawezi kukaa hata nusu saa bila simu yake? Hawezi kabisa kukaa nusu saa bila simu yake, hawezi. Akisafiri akagundua kwamba amesahau simu, yuko tayari kustop njiani akarudi.
Kwa nini? Kwa sababu ameshajenga mahusiano na hiyo simu yake kutokana na muda mrefu anaotumia kukaa na hiyo simu yake. Unajua kuna watu wanaitwa bookaholic. Unajua bookaholic hawa ni watu ambao hawezi kukaa bila kitabu, bila kusoma. Anapenda kusoma, amejenga mahusiano na vitabu, anasoma. Lakini pia kuna wengine wanaitwa alcoholic. Alcoholic au Mungu wangu, hawezi kukaa bila pombe, siku haiwezi kuisha. Atasikia hapa kwenye kopa na kereketa, yani anaona kama hana amani vile, anaona kama kuna kitu amemisi, hawezi kukaa bila kunywa pombe. Asipokunywa pombe anaweza kuwa mgonjwa. Anaweza kuwa mgonjwa. Anaweza kuwa mgonjwa. Sasa anachokisema Shane Parrish, anachokisema Shane ni kwamba kama ukitumia muda mrefu na watu wenye tabia zisizofaa, kama ukitumia muda mrefu na watu wenye mitazamo hasi, mitazamo mibaya, kuna hatari baada ya muda utajikuta na wewe umeshaingia kwenye tabia hizo, aidha kwa kujua au hata kwa kutokujua, utajikuta tayari umeshaingia huko. Utajikuta baada ya muda tabia zile zile ambazo ulikuwa huzipendi kwao, sasa hivi unaziona ni za kawaida kabisa, wala hata hushangai tena. Utajikuta baadaye, baada ya muda, mambo yale ambayo ulikuwa unayaona huyapendi kwao, unaanza kuyaona ni ya kawaida kabisa, wala hayana shida, hata unajishangaa kwa nini ulikuwa huyapendi. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye rafiki zake wakubwa ni wale ambao wanapenda kutoroka shule, ni wazi kwamba baada ya muda naye kuna possibility akaanza kutoroka shule. Kama rafiki zake wakubwa ni wavuta bangi, baada ya muda kuna possibility kubwa na yeye akaanza kuvuta bangi. Kama rafiki zake ni wale wanaotukana kila saa, manake baada ya muda kuna hatari huyu mwanafunzi naye akajikuta anatukana vile vile. Kama rafiki zake wengi ni wezi, rafiki zake wengi ni wezi, uwe na uhakika baada ya muda na yeye ataanza kuwa mwizi. Kama muda mwingi au labda au watu wengi anaotumia kukaa nao, au kama muda mwingi unaotumia kukaa, unatumia kukaa na watu ambao wanawasema wengine, wanawasengenya wengine, uwe na uhakika baada ya muda na wewe kuna possibility kubwa ukaanza kuwa na tabia hiyo. Lakini ukijiweka mbali nao, kwa mfano ukatengeneza distance nao, ukajenga ukaribu na marafiki wazuri, utakuwa salama. Ni wazi utakuwa salama. Ndugu zangu, kuna watu ambao ni wazuri sana kwenye kushawishi. Hilo lazima ulijue. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana kwenye kushawishi. Wanaweza kukushawishi aidha kwa kuongea, wanaweza wakakushawishi ukaongea au ukafanya vitu ambavyo unafahamu kabisa haviko sawa. Wana hiyo nguvu ya ushawishi. Sasa ukikaa karibu na hawa watu, ukajenga urafiki na hawa watu, ukawa na mahusiano na hawa watu, unaweza ukajikuta kabisa umeingia kwenye hizo tabia na kufanya mambo ambayo kwa kweli unajua sio sawa, na huenda yakapelekea hata kuhatarisha maisha yako au hata kuhatarisha mahusiano yako, kuhatarisha ndoa yako, kuhatarisha familia yako. Lakini kama tukikaa na marafiki ambao wanatuinua, tukikaa na marafiki ambao wanatusaidia, na marafiki wanaotusaidia ni wale wanaotuchallenge kuweza kufanya vizuri zaidi. Marafiki wanaotusaidia ni wale ambao wanatuchallenge tupige hatua mbele, ni wale ambao wanatuchallenge pale ambapo tunakaribia kukata tamaa, wanatuchallenge tunasimama tena. Wale wanaotuchallenge kusamehe hata pale ambapo tumeshindwa kusamehe. Tukikaa karibu na marafiki wa namna hiyo, tuwe na uhakika tutafika mbali, tutafanikiwa haraka. Sasa kumbuka, marafiki wana nafasi kubwa sana kushape maisha yako. Marafiki wana nafasi kubwa sana kutengeneza maisha yako. Marafiki wana nafasi kubwa sana kubomoa maisha yako pia. Chaguo ni lako. Chaguo ni lako. Unataka kubomoa au kujenga maisha yako? Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tufuatane tena katika video itakayofuata, katika kipindi kitakachofuata. Tuendelee kujifunza. Kumbuka kushare ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki. Share, rusha ujumbe huu ili waweze kupata mafundisho haya.
See you.